Nauza kwenye swala la kiwilaya, hatima ya wilaya yetu, mkuu wa wilaya, tuna mgodi ule wa Kiwira. Halmashauri yetu ya wilaya ya Ileje hatujawahi pata kwamba hiyo hatima ya mgodi wa Ileje inatunufaisha nini katika wilaya hii ya Ileje. Wala madiwani na mwenyekiti wa halmashauri hawajawahi kufanya mikutano na kuhamasisha wananchi kwamba tuna miradi fulani tunafanya hivi. Hata hivyo tunakushukuru unapokuja ndio diwani anapata nafasi ya kuongelea kwamba kama ni mwakilishi wetu.
Niseme tu kweli tuna mgodi wa Kiwira, bahati nzuri mnaufahamu huu, halmashauri inaingiza fedha, lakini nao mgodi upo katika hali ya kusuasua, ndio kwanza umeanza, uzalishaji wake ni mdogo, watumishi hata tungetembea kule, mimi huwa naenda, lakini tungetembea, uzalishaji wake bado haujakuwa mkubwa kama migodi mingine, lakini taratibu tunaendelea kuwekea hali nzuri, mawasiliano mazuri, ili uzalishe kwa wingi, alafu sasa uweze kuipatia halmashauri fedha ya mlahaba. Hiyo wanaisimamia waheshimiwa madiwani wapo ndani ya baraza na wametoka kuzungumzia jana tu masuala ya mapato, ili mapato hayo yarudi yaje yanufaishe wananchi kwa kila kijiji. Hawa waheshimiwa msiwaone hivi, wanawapigania sana asilimia ile 20 za vijiji, lakini asilimia 10 ya makundi maalum, wanawake, vijana na walemavu, asilimia 2. Sijaona wachangamkie hiyo, lakini ninamwelekeza mkurugenzi kila wakati aweze kuchangamkia hayo. Masuala ya kusemana viongozi kwa sema viongozi wetu, tabia hii tusiwe nayo. Tukishamaliza uchaguzi wote tuwe kitu kimoja, tuzungumze lugha moja. Mheshimiwa diwani tuliye naye ni mheshimiwa diwani, tuko naye, ndio kiongozi wetu. Kwa hiyo hatuwezi kusema hajatupa, hajafanya nini na nini, tunamlalamikia nani wakati tunazo taratibu zote. Serikali za mitaa tunazo, bado zina wenye viti wa vitongoji, lakini zina nani? Kwa nini tusipite huko? Songole oye!